Bwana, bado tupo maeneo ya Charambe hapa kwenye tawi la Simba Sport Club. Naongea na mwana Msimbazi, mwana Simba kindakindaki. Bwana kaka, kuelekea katika hamasa, kuelekea katika mechi yenu kati yenu nyinyi na Wydad Casablanca marudio, hamasa mmejiandaaje na hamasa na kispika cha Ahmed Ally semaji la Kafu, mmejiandaaje kama ninyi ni wahamasishaji na watu ambao mnatakiwa muhamasike kuingia kuujaza uwanja,
Kuhusu hamasa, sisi tumejiandaa na tumejipanga, tunangoja tu idara yetu ya habari itakuja na jambo lipi, maana tunasikiliza idara ya habari. Itapokuja tupo tayari kuwapokea. Popote atakapokuja sisi tutawapokea na tutaendelea kutoa hamasa kwa mashabiki wenzetu ili mradi tuende tukaujaze uwanja siku ya hiyo mechi.
mkaujaze kama mlivyoujaza mpaka mkapewa tuzo?
Ni kweli ni hivyo, lengo ni hilo, tukaujaze kama tulivyoujaza, ili mradi kama kuna uwezekano tuoneshe ubora wetu ili tuweze kuthibitisha kwamba sisi si kama labda imetokea bahati, ni kama ndio asili yetu ya kuangalia timu yetu inapocheza.
Kwani tafsiri ya kufungwa goli mwishoni, tafsiri yake wale walibahatisha au wana uwezo?
Wale tuseme ilikuwa kama bahati yao tu, si kwamba labda wana uwezo. Kama uwezo tulioneshana wote, uwezo tunao, ila isipokuwa wao bahati ilikuwa ya kwao, na ndio maana umeshinda dakika za mwishoni, si kwamba labda walituzidi au vipi. Na wenyewe walikuwa hawaamini, na walipopata lile goli walishangilia kupita kiasi.
Sawa bwana, mwekezaji wa Simba Sport Club na rais wa heshima Mo Dewji alinukuliwa akisema katika moja ya tweet zake ni kwamba Simba Sport Club msimu huu msipofanya vizuri mtanisamehe. Wewe unalichakata vipi hilo jambo ambalo mwekezaji au rais wa heshima Mo Dewji amezungumza kitu kama hiki?
Mimi kwa upande wangu, kama itakuwa kweli amezungumza hivyo, labda ni panic tu kulingana na mchezo jinsi au timu inavyoenda, lakini kwa uasilia ili swala likukaa vizuri, kwa sababu unaposema wewe unajiuzuru na wewe ndo ushakuwa mwekezaji, ni sehemu kubwa ya maandalizi ya timu. Timu inapofanya vibaya, je, tushajua wapi tunapofeli? Je, kama usajili mbovu na wewe ndo unasajili wachezaji alafu unasema mtanisamee. Kama itafikia hivyo, hatuwezi kumlazimisha baki Simba, kwa sababu Simba ni taasisi hii kubwa, wamepita wengi. Kama itakuwa yeye ameona mwisho wa kukua Simba, basi hatuwezi kumlazimisha, japo tunampenda, naamini atapatikana mwingine tu huko mbele. Lakini mimi kama mimi nachukulia tafasiri ya hii tweet yake haikukaa sawa.
Sawa. Barbara Gonzalez imetokea kupendwa sana, ametokea kupendwa sana na baadhi ya mashabiki, na kipindi cha katikati hapa, kipindi cha mpito, kipindi ambacho kuna vuguvugu kwa Simba Sport Club, baadhi ya mashabiki walinukuliwa kusema tunamhitaji Barbara arudi katika kiti chake. Wewe unahisi wameona nini au mmeona nini mashabiki mpaka mnasema mnamhitaji Barbara arudi kwenye kiti chake?
Ya, kuna kitu wameona na kuna kitu tumeona, kwa sababu siku zote ukiwa wewe mwajibikaji kila mtu anakuona. Ukiwa wewe ni mchapakazi jamii inakufuatilia. Kwa hiyo baba alikuwa ni mwanamke shupavu, baba alikuwa ni mwanamke mchapakazi, baba ni mwanamke mfuatiliaji wa kindakindaki, yani analifuatilia jambo kwa kina. Baba si mtu wa kukurupuka, alikuwa analifuatilia jambo na anafanya kitu kwa uweledi. Kwa hiyo hata kama ikitokea anataka kurudishwa, kwa upande wangu mimi nilikuwa na appreciate arudi tu, itakuwa vizuri, kwa sababu tuna viongozi sasa hivi, lakini inaonekana katika utendaji wao wa kazi wengine wanakuwa si wa kujitolea.
Sio kujitolea.
Si wa kujitolea. Mtu anatenda kazi vile, yani ilimradi tu kwa vile ni kazi yake, analipwa mshahara, lakini kuna kazi nyingine inabidi ujitolee, ziwe hata kama zitakuwa nje ya makubaliano ya kazi yako, lakini kutokana na wewe ni pale ni ofisini kwako, inabidi ujitolee tu jambo liende.
Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Ahmed Ally huwa katika upande wa utendaji ana 100%, yani huwa anajitoa sana upande wa utendaji wa kazi yake. Yani watafukuza wachezaji viongozi wote, lakini Ahmed Ally wanampa maua yao 100%. Hilo swala likoje?
Ndio kama nilivyosema kwanza, ukiwa mtendaji watu wanakuona, kwa sababu watu wanafuatilia timu yao, na wewe unapojitoa kwa ajili ya timu watu wanajua mtu fulani anajitoa kwa ajili ya timu. Kwa hiyo mashabiki wanaopenda timu yao watakuwa wanakupenda na kufuatilia. Kwa kweli Ahmed Ally tumpe maua yake, anajitolea katika utendaji wa kazi, yani katika sehemu yake anaitumikia vizuri Simba, ila kuna sehemu Bado utendaji unakuwa unafeli. Lakini kwa upande wa Ahmed Ally katika idara ya habari imekaa vizuri sana kuhamasisha, kuongelea habari kwa umakini, ila kuna baadhi ya viongozi wanamwangusha Ahmed Ally.
Kuna baadhi ya viongozi.
Wanamwangusha Ahmed Ally.
Namba ngapi pale kwa upande wa Simba? Naona kuna namba imepwaya kwa upande wa wachezaji
Kwa upande wa wachezaji kwa kupwaya, nafikiria namba 3, namba 2 hizi zimepwaya sana katika upande wa timu yetu. Zimepwaya sana na mara nyingi sana hata kama tunafungwa magoli yanaanzia kwa pembeni na namba 6 katikati pia.
na namba 6 ndio upande amepoya ndio kwenye uchochoro mwanangu.
Kwenye chochoro.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu huyu wa Simba Sport Club, nimezungumza naye hapa muda mfupi uliopita, ameniambia kwamba kuna sehemu inapwaya na kila kitu kitaenda sawa kutokana na Simba sasa hivi inajengwa, iko vizuri na mambo yote yatakuwa vizuri kabisa, yatataradadi kama ilivyokuwa yametaradadi awali. Heri Mpinga Shari kutokea maeneo haya ya tawi la Charambe, nikiwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Chris Pacha. Pia usisahau kuna Mashushi CCTV camera ambayo inahakikisha usalama wako na ulinzi nyumbani kwako au ofisini kwako. Namba zinapita hapo chini, jaribu kuzichukua na mambo yaende kama yanavyotakiwa kwenda kiusalama zaidi. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, thank you a lot.